Viwili tofauti. Nafikiri kipindi cha kwanza tulianza tuko chini sana, so Azam ni kama wao walikuwa waliamka mapema, so sisi tukachelewa kuamka. So kuchelewa kuamka ndio kushindwa kufanya maamuzi mapema. Kipindi bado tuko chini sisi, wao wakatupenalize yale makosa mawili tuliyofanya ndani ya dakika 10 15 za kwanza. Unaona, ile ndio ilikuwa mlima ambao ulioleta utofauti kidogo, kwa maana kwamba timu yetu ilianza na tempo ya chini, then Azam kafanya pressing akatusababishia makosa kwenye hafu yetu, kisha ni kama tukawa tumewagawia goli mbili. Ukiziona zile goli ni kama zilikuwa zinatoka zote mguuni kwetu kwenda kwao. Ni namna ambavyo wachezaji wako wanaamka kuingia kwenye game. Ukifuatilia baada ya hapo ni kama tulirudi tena mchezoni, lakini it was too late, ule mlima. Kwa hiyo tunatafuta goli moja at least tupunguze utofauti ule wa mechi. Sasa ukiona kuna nafasi ambazo tulizipata, nafikiri nafasi kipindi wako 2-0, kuna nafasi za kina Dickson Ambundo zilipatikana, kuna nafasi kwenye uso wa goli zilipita mipira mingi, tungeweza kupata chance moja hapo, maybe game ingekuwa iko tofauti. So unaendelea unapambana unapambana, umeona kipindi cha pili pia tukawa tumeichukua tena mechi, tulivyorudi tukawa tumecontrol tena mechi, tukaja tukasababisha tena kosa jepesi kabisa tena la goli la tatu. Sasa ule ukawa mlima, tunahesabu kama siku haikuwa ya kwetu. Tunawapa credit Azam kwa sababu pia ni moja ya timu ambazo ni bora wametusababishia makosa hayo. Unajua timu kubwa inakusababishia makosa na inakuadhibu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kwamba tumefungwa na timu ya aina gani na aina ya mechi ilikuwaje, lakini sio kwamba kulikuwa na tofauti kubwa kati ya Azam na Dodoma Jiji.
Kocha Josia, kutokana na makosa ambayo ameyatengeneza leo katika eneo lenu la ulinzi, pengine kumkosa Bibanda leo imechangia nyie kufanya makosa na kupoteza mchezo wa leo.
Hapana, labda kitu ambacho naweza nikasema kumkosa Abdi Banda, siwezi kusema kwa sababu aina ya mipira ambayo, kwa sababu tumepoteza mpira kwenye midfield, hususan mipira waliokuwa nayo kina Fini. Sio umeelewa? So wanapoteza mipira kwenye midfield, kwenye half yetu, kwenye nusu yetu. Ukipoteza mpira kwenye nusu yako, is half unampa mpinzani advantage. Lakini sehemu ambayo sisi tunaweza tukasikitika ni sehemu ya umali. Hizo chance tunazozizungumza. Maybe unaweza kuniambia mtu kama Edgar angeweza kuleta utofauti kidogo. Unajua unapokosa top scorer wako wa kwanza na wa pili, kwa maana ya Edgar Idi Kipagwile, wale ni pengo unapokuwa unatafuta matokeo, unapokuwa unatafuta goli la kurudisha mchezoni. Kwa hiyo maybe ukianalyze hivyo naweza nikakuelewa kwamba kukosekana at least kwa moja wa washambuliaji ambao wanaongoza kwenye kikosi kwa goli moja na wa pili kunaweza kumepunguza kitu, kinatunyima kitu fulani. Kwa hiyo mechi nafikiri hapo pia kulikuwa na shida. Nyie mnaweza kuona timu inacheza vizuri, lakini eneo la mwisho, je, inacheza vizuri? Eneo la mwisho ndio kumalizia zile chances. Sasa unapomkosa mtu ambaye anatumia chance tatu labda goli moja, kunakuwa na utofauti. Ndicho kitu ambacho tunasikitikia, lakini pia hatuwezi kuondoa ukubwa wa timu ambao pia tumecheza nayo.
Mwalimu, umetoka kugusia Edgar William, pengine miongoni mwa wachezaji ambao wana majeraha ama ni nini ambacho kinamsibu?
Ya, tumeingia kwenye mechi hii tukiwa tumekosa wachezaji kama Edgar William pamoja na Daudi Miranda kwa sababu ya maumivu ambayo ameyapata katika mazoezi ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunasikia, lakini sio majeraha, majeruhi wa muda mrefu. Nafikiri baada ya mechi hii wanaendelea ku recover vizuri. Tutakuwa nao kwa sababu ligi ni safari ndefu, tunawahitaji. Tunapokuwa tunapoteza game moja, basi tunaamini tunanyanyuka ili kusudi tuendelee kupambana, tuwe katika nafasi nzuri kwenye ligi.
Sema eneo la umaliziaji pia pengine ndio eneo ambalo watu hawalitazami sana, lakini bila shaka unao washambuliaji wengi na wazuri ikiwemo kama Waziri Junior ambaye tunaona pia nafasi yake imekuwa ndogo. Ni bado anakuja kwenye upande wa fitness ama tu ni game plan ambayo inamweka nje mara kwa mara?
Tuna washambuliaji wengi, wewe uulize mshambuliaji mmoja.
Ndio maana nikasema wengi,
Naomba swali lingine.
ndio maana nikasema wengi kwamba hakuna rotation pengine ambayo mnaifanya.
Naomba swali lingine. Naomba usiweke, naomba swali lingine ili kusudi niweze ku
Okay, kwenye ile eneo la washambuliaji wengi pengine haujaona pengine kufanya rotation ili kuona namna moja nyingine.
Rotation haiko hivyo tunavyofikiri sisi.
Okay.
Kuna plani namna ambavyo timu inavyocheza na nani ambaye anafiti kwenye plani. Si swala la mtu anayecheza kwenye position ile, kwa sababu ukisema hivyo maana yake tuna mastrika kama kina Anwari Jabiri hujawaulizia, si ndio?
Yeah.
So usiulize kwa ajili ya mtu mmoja, timu inakuwa na watu wengi. Ni namna ambavyo setup ya timu. Labda nikueleze tu, mtu hawezi kuja kucheza kwa sababu ya namna yeye alivyo. Setup ya timu ikiwa na mpira na isipokuwa na mpira, ni nani ambaye anafiti pale? Ukitizama Kayanda anavyocheza, Kayanda ni mmoja, ni mchezaji mdogo compare na wale mastrika. Hata kina Maguli ni wachezaji wakubwa kwake, tena sijui tusemeje, lakini anaanza mbele yao. Why haulizi kwa nini Kayanda anaanza mbele ya wale? Sio, umeelewa? So hivyo ni vitu ambavyo wakati mwingine tunapaswa kuchukua muda wa kustudy football namna jinsi ilivyo. Setup ya timu ikoje, ikipoteza mpira timu na ikiwa na mpira timu, nani anaweza kurani kwenye space, nani anaweza kurani kutafuta mpira? Umeelewa? Hivyo ni vitu ambavyo watu viangalie, tusiangalie fulani hayupo, fulani hayupo, no.
Sawa, asante kocha.
Shukrani.